Mara nyingi watu walioibiwa nyota zao, waliotekwa nyota zao, waliofungiwa nyota zao, wanatafuta kufanikiwa kwa haraka bila kufanya kazi. Utakuta anataka vitu vyepesi bila kazi. Na hii ndio spirit ambayo shetani ameipanda kwa vijana wengi. Vijana unawakuta wako vijiweni, wanasema mimi nataka kuwa kama Bakhresa, lakini hajui Bakhresa alipita wapi. Na unaona kabisa akili za vijana zimeharibika kwa sababu hawaoni mbele. Kwa nini? Nyota yao inayotakiwa kuwapa picha wao ni wakina nani imezimishwa. Akakwambia mimi nitakuwa hivi. Ukimuuliza, unataka kuwa hivyo, unafanya nini? Unafanya kazi gani? Hakuelewi. Tafuta kijana, una hela yoyote? Hapana. Unafanya nini? Sina ninachokifanya, nipo nipo tu. Basi hata nenda ukamtumikie Yesu. Mimi huko Bwana hapana. Unafanya nini sasa? Anataka kufanikiwa maisha mepesi bila kufanya kazi. Na hili ndilo eneo ambalo limeteka sana huduma za vijana, limeteka sana huduma za wamama. Kwa nini wametekwa wamama wengi? Na kwa nini wametekwa vijana wengi? Kwa sababu ya nafasi ya mama kama mzalishaji, nafasi ya kijana kama mtendaji. Kwa sababu ya kutaka vitu vyepesi. Na kwa sababu wanataka vitu vyepesi, kinachotokea watu wenyewe wanauza nyota zao wao wenyewe. Umetengeneza kizazi cha namna hii. Yuko wapi Yesu sasa aliyekufa msalabani ili wewe uwe huru? Yuko wapi Yesu? Yesu hatuonekanii kwa sababu tumeharibu madhabahu yake. Hatuoni tena. Hatuoni tena. Hayo ndio maisha ambayo watu wanaishi. Cheki Mtume Paulo alichokiandika. Fungua kitabu kile cha Wathesalonike wa pili sura ya 3 ule mstari wa 10. Angalia kitu alichokiandika Paulo. Wathesalonike wa pili ile sura ya 3 mstari wa 10 anasemaje?
Neno la Mungu linasema, kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwapo kwenu,
Anasema hivi: wakati ule tulikokuwako kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba
tuliwaagiza neno hili, kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi,
ikiwa mtu hataki kufanya kazi, ikiwa mtu hapendi kufanya kazi,
basi asile chakula.
Na asile chakula.